Naweza nikasema kunguni ambao mimi na wewe tunakutana nao kwenye nyumba yetu, unamtia moto, unaweka godoro nje, imeisha, umepiga dawa, imeisha. Lakini the issue is ni nchi gani? Europe ndio nchi inaongoza kutembelewa na utalii, zaidi ya watu milioni 3 per month wana visit Paris, Lille. Hizo ni miji miwili.
Lakini usitumie neno Europe, tumia tu Ufaransa.
Ndio nasema, ndio maana nimetaja Paris, ndio maana nimesema Paris, Lille, nimetaja miji yao mikubwa yenye vivutio vikubwa vya utalii, Paris na Lille. Wanatembelewa na watu zaidi ya milioni 3 per month. Kila mtu anaingia pale ana mila zake na tamaduni. Ukienda kwenye ule mnara kuna hoteli mle ndani. Watu wanakula, mtoto anataka kuona kitu anavyokitupa chini kinaanguka, mkate anatupa, nyama anatupa. Chini kuna uoto wa asili, majani nini. Vile vitu vinajificha, wadudu wanakuja. Wadudu wakija, mdudu ana kawaida ya kupanda juu, anapanda kwenye zile chuma. Akipanda kwenye chuma anakwenda kujificha kwenye ficho za viti. Mtu ukikaa unaondoka naye. Na kule usafiri mkubwa, hata mtu ukiwa na hela unasafiri na treni. Kwa sababu treni ndio njia pekee ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana wale kutoka pale kuingia kwenye treni ni rahisi kumhamisha ule mdudu kuhamia pale. Lakini sio wadudu wakubwa kiasi hivyo, lakini kwa wazungu mdudu akikung'ata kidogo tu, hata akionekana wadudu wawili ni issue, kwa sababu that is abnormal kwao.
Yeah, sure.
Yani it's a miracle kuonekana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana kwao imekuwa issue mpaka wameamua. Ni kweli shule imefungwa. Shule takriban za 7 zimefungwa za watoto, kwa sababu shule kubwa zilizofungwa ni shule ambazo zipo pale zinapakana kwenye ule mnara. Kwa sababu ule mnara pale ndio umeathirika, pale kuna panya wakubwa, panya buku. Kuna wale, lakini nimeacha wanaanza kufanya fumigation. Ndio maana sasa hivi utaratibu wa kuingia pale umeubadilisha sasa.